Habari mfuatiliaji wa chaneli yetu ya Kanyankole TV. Leo nimekusogezea njia za kujizuia kukojoa wakati wa tendo la ndoa. Kuna baadhi ya wanaume ambao wakati wanapokuwa wanashiriki tendo la ndoa wanawahi kufika kileleni. Kwa hiyo kuna mbinu au kuna njia ambazo ni rahisi sana kuzitumia ili usiweze kukojoa kwa haraka zaidi na kumfanya mwanamke aweze kufurahia zaidi tendo la ndoa. Kwa hiyo ni vyema zaidi kufahamu kwamba kuna mbinu ambazo ukizifuata tu basi itaweza kumfanya mwanamke kuweza kufurahia zaidi tendo la ndoa au kuweza kumfikisha kileleni kwa urahisi zaidi na zaidi. Na ni vyema zaidi kufahamu kwamba kama unahitaji ushauri au video za stori za mapenzi, basi unaweza kunitumia ujumbe wa WhatsApp kuna namba 0713 72 87 36. Lakini pia kama upo nje ya Tanzania utaanza na jumlisha 255 713 72 87 36, na mwisho wa siku utaweza kujipatia ushauri pamoja na video za stori za mapenzi ambazo zitaweza kusaidia wewe uliopo katika ndoa au wewe uliopo katika mahusiano. Turudi katika somo letu la kwamba njia za kujizuia kukojoa wakati wa kushiriki tendo la ndoa. Jambo la kwanza ambalo natakiwa kulifahamu kwa wewe mwanaume ni kwamba epuka kumbaka mwanamke. Hapa simaanishi kumbaka kana kwamba mpo njiani, hapana. Namaanisha kwamba epuka kumwingilia mwanamke au kuingiza uume katika uke wa mwanamke pasipo kumwandaa. Ifahamike kwamba mwanamke anapokuwa hajaandaliwa uke wake unakuwa umebana zaidi. Kwa hiyo hali hiyo unapoingiza uume kabla hujamwandaa mwanamke itampelekea mwanamke kuwa, yaani itakupelekea wewe mwanaume kwa hii kufika kileleni, kwa sababu kutakuwepo na ule msuguano ambao utakuwa unatumia nguvu nyingi. Kwa hiyo hali hiyo itakufanya wewe mwanaume kuweza kukojoa kwa haraka zaidi. Kwa hiyo epuka sana kumbaka mwanamke wakati mnapokuwa mnashiriki tendo la ndoa. Kwa hiyo hali hiyo ni mojawapo au ni njia mojawapo ambayo inaweza kufanya uweze kujizuia kukojoa kwa haraka zaidi. Kwa hiyo ukiepuka kumbaka mwanamke, hususan wanaume wengi huwa wanakosea sana katika swala la kuandaa mwanamke. Mwanamke anaandaliwa kuanzia dakika 20 mpaka 15. Kwa hiyo hali hiyo itamfanya uke uweze kuachia zaidi. Kwa hiyo unapokuwa hujamwandaa vizuri mwanamke, itapelekea kuweza kukufanya uweze kukojoa kwa haraka zaidi na zaidi. Na pia njia nyingine ya kuweza kujizuia kukojoa kwa haraka zaidi ni kwamba kunywa maji mengi kabla ya kushiriki katika swala la kufanya tendo la ndoa. Wakati unapokuwa unakunywa maji mengi, hali hiyo inapelekea misuli ya damu au damu au maji yanapeleka katika misuli ya uume. Kwa hiyo hali hiyo itapelekea kuweza kudumu zaidi wakati unapokuwa unashiriki tendo la ndoa. Kwa hiyo ni vyema zaidi kufahamu kwamba kabla ya kushiriki tendo la ndoa ni vizuri zaidi kunywa lita 1 ya maji ili mwanamke aweze kufurahia zaidi na pia uweze kudumu kwa muda mrefu pasipo kukojoa kwa haraka zaidi wakati unapokuwa unashiriki tendo la ndoa. Kwa hiyo ni mbinu ambayo ni vema zaidi kuitumia ili mwanamke aweze kufurahia zaidi na kuona wewe ni mwanaume ambaye unafahamu mapenzi. Na pia jambo lingine ambalo unatakiwa kulifahamu la kuweza kujizuia kukojoa kwa haraka zaidi ni kwamba usitumie nguvu nyingi wakati wa kushiriki tendo la ndoa. Unakuta mwanaume anaingiza uume huku amekunja meno au ameng'ata meno. Fahamu kabisa unapokuwa unatumia nguvu nyingi katika swala la kufanya tendo la ndoa ni njia mojawapo ambayo inaweza kupelekea kuweza kuwahi kufika kileleni kwa urahisi au kukojoa kwa urahisi zaidi, na itapelekea mwanamke kuendelea kuwa na hamu ya kushiriki tendo la ndoa hali hiyo wewe umefika kileleni kwa urahisi kwa haraka zaidi. Kwa hiyo ni vyema zaidi kutambua kwamba wakati unapokuwa unashiriki tendo la ndoa usitumie nguvu nyingi, tumia nguvu za kawaida ili mwanamke aweze kufurahia zaidi na usiweze kufika kileleni kwa haraka zaidi. Kwa hiyo jiepushe sana katika swala la kufanya tendo la ndoa kwa kutumia nguvu nyingi. Na pia jambo lingine ambalo unatakiwa kulifahamu ni kwamba unapohisi kutaka kukojoa wakati unapokuwa unashiriki tendo la ndoa, hakikisha unabadilisha staili. Wakati unapokuwa unashiriki tendo la ndoa na ukahisi kutaka kukojoa, kwa sababu lazima utahisi kuwa unataka kukojoa, ni vizuri zaidi kubadilisha staili. Kwa hiyo hali hiyo itapelekea wewe mwanaume kuweza kudumu muda mrefu pasipo kukojoa kwa haraka zaidi. Kwa hiyo wakati unapokuwa unashiriki tendo la ndoa ukahisi kutaka kukojoa, hakikisha unabadilisha staili. Hali hiyo itamfanya au itakufanya uweze kudumu muda mrefu pasipo kukojoa kwa haraka zaidi. Kwa hiyo ni mbinu ambayo unatakiwa kuifahamu kwa wewe mwanaume wakati unapokuwa unashiriki tendo la ndoa, ili usiweze kufika kileleni kwa urahisi zaidi au kwa haraka zaidi na zaidi. Na pia jambo lingine ambalo unatakiwa kufahamu kwamba unapokuwa unashiriki tendo la ndoa na usiweze kufika kileleni kwa urahisi zaidi ni kwamba papasa korodani wakati unapokuwa unashiriki Tendo la ndoa. Wakati unapokuwa unapapasa korodani, wakati unapokuwa unashiriki tendo la ndoa, ni rahisi zaidi au ni vigumu zaidi kutoweza kufika kileleni kwa urahisi zaidi. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kutambua kwamba kuna umuhimu au kuna haja ya kuweza kupapasa korodani wakati unapokuwa unashiriki tendo la ndoa ili usiweze kufika kileleni kwa urahisi zaidi, na hali hiyo itapelekea mwanamke yeye kuwahi kufika kileleni kabla ya wewe kukojoa. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kutambua kwamba kuna umuhimu wa kuweza kufanya hizi njia ili usiweze kufika kileleni kwa urahisi zaidi na kuonekana ni mwanaume ambaye hujui nini maana ya kufanya tendo la ndoa. Na pia jambo lingine ni kwamba epuka kuanza na staili ambazo zinabana uume. Kuna baadhi ya staili ambazo ukianza nazo ni rahisi zaidi kukojoa kwa haraka zaidi, mfano kama mbuzi kagoma. Huwezi kumwandaa mwanamke sasa hivi afu ukamweka katika staili ya mbuzi kagoma. Hali hiyo itapelekea kuweza kufika kileleni kwa urahisi zaidi na zaidi. Kwa hiyo ni vyema zaidi kutambua kwamba kuna haja ya kuweza kufahamu staili ambazo hautakiwi kuanza nazo wakati unapokuwa unashiriki tendo la ndoa. Ni kwamba unapozianza hizo staili lazima zitapelekea wewe mwanaume kuweza kufika kileleni kwa urahisi zaidi. Kwa hiyo jiepushe na staili ya mbuzi kagoma, jiepushe na staili ya pia doggy style, kwa sababu ni staili ambazo zinabana uume. Kwa hiyo itapelekea wakati umeanza kufanya tendo la ndoa, itapelekea mwanaume au wewe mwanaume uweze kufika kileleni kwa urahisi zaidi na zaidi. Kwa hiyo jiepushe sana na hizo staili za kuanza nazo ili usiweze kufika kileleni kwa haraka zaidi au kwa urahisi zaidi. Kwa hiyo hizo ndizo staili au hizo ndizo njia za kuweza kujizuia kukojoa haraka zaidi wakati unapokuwa unashiriki tendo la ndoa. Hali hiyo au ukijiepusha na hizo staili na hivyo vitu ambavyo nimevitaja, itapelekea mpaka mwanamke anafika kileleni pasipo wewe kukojoa kwa haraka zaidi na zaidi. Lakini kama hakuna maji, basi unaweza kutumia soda wakati unapotaka kufanya tendo la ndoa. Na pia jambo lingine ni kwamba baada ya kumwaga bao la kwanza unaweza kunywa maji au kuoga ili uweze kudumu bao la pili kwa muda mrefu. Kwa hiyo ni vyema zaidi kutambua kwamba kuna haja baada ya kumwaga bao la kwanza, kuna haja ya kunywa maji na pia kuna haja ya kuoga ili uweze kudumu muda mrefu pasipo kukojoa wakati unapokuwa unashiriki tendo la ndoa. Na pia nikukumbushe kwamba kama unahitaji ushauri zaidi pamoja na video za mapenzi ambazo zitaweza kusaidia wewe uliopo katika ndoa au wewe uliopo katika mahusiano, basi ni vyema zaidi kunitumia ujumbe wa WhatsApp kwenda namba 0713 72 87 36 ili uweze kujipatia huduma ambayo itaweza kusaidia wewe uliopo katika ndoa au uliopo katika mahusiano. Na pia kama upo nje ya Tanzania utaanza na jumlisha 255 713 72 87 36, utaweza kujipatia ushauri pamoja na video za sasa za mapenzi ambazo zitaweza kusaidia wewe uliopo katika ndoa au uliopo katika mahusiano. Na kama hujabonyeza neno subscribe, bonyeza neno subscribe uweze kupata mafunzo mbalimbali kupitia channel yetu ya Kanyankole TV. Tupo kwa ajili yako na tutaendelea kukupa mafunzo mbalimbali ambayo itaweza kusaidia kwa wewe uliopo katika ndoa au kwa wewe uliopo katika mahusiano. Asante kwa kusikiliza. Naitwa Isaac Kanyankole.